Tuangazie taarifa za Mwenge wa kaunti ambapo mjini Maralal katika kaunti ya Samburu utawapata wazee wamefurika eneo maalum kunywa uji. Uji huo umepata umaarufu kiasi cha kutajwa kama uji wa Maralal. Bonface Barasa ametembelea eneo hilo kutangamana na wazee hao ili kubaini ni kwa nini uji huo huwavutia wazee na kwa nini unaenziwa sana.
Eneo hili la maduka ya rejareja lilojipinda sawa na maficho ndio eneo wanapofika wazee kujiburudisha kwa uji wa aina yake, twaweza tukasema uji wa Maralal.
Nikinywa mwili nasikia mzuri na raha mzuri.
Tunapowasili hapa tunampata Steve Matunda, mmiliki wa eneo husika, akiendeleza biashara ya matunda. Usijue wazee hufurika hapa kushadidia uji wa Maralal. Kisha tunaelekezwa hadi chumba hiki kidogo kunakoandaliwa uji huo ili kubaini unavyoandaliwa. Hapa mashini hii ndio inayotumika kuandaa uji huo, na kwa kweli uji unatokota taratibu kwa ustadi. Binti huyo akionekana kuwa na uzoefu wa kuandaa uji huo. Baada ya maandalizi wa uji huo, wateja wanahudumiwa katika chumba hiki kilicho mkabala na eneo la matunda, na utawapata wazee waliofurika kupokea kopo la uji mahususi wa Maralal kwa shilingi 150.
Nafurahia hii uji sababu sikia wakati ile mimi nakunywa nakuwa na nguvu ya mwili, kila sehemu ya mwili yote nasikia mzuri kabisa. Kwa hivyo nafurahia hii uji, naona hata iko na matunda ndani yake, na miaka yangu pahali iko karibu miaka 78.
Na kunywanga kila siku. Nikitokea mpira mazoezi, masaa ya jioni kama saizi nimetokea kazi lazima nipitie. Masaa ya jioni kwanza bibi umekosana na yeye juu huwezi kula chakula ingine. Inashika mwili na unashiba kushiba.
Kwanza kwangu mimi kama sijakunywa uji siwezi sikia raha, kwa sababu najua nikikunywa uji bakuli moja kwa siku naweza kuonga kazi, kwa sababu nafanya kazi ya hustling. Hiyo ndio inanisaidia, inanipatia nguvu.
Na wanavyosema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Hapa hilo linabaini waraibu wa uji wa Maralal wana dhana yao kwamba mambo nyumbani yameboreka, akina mama wakiridhia.
Pia hiyo kazi ingine inasaidia sana. Familia, unajenga familia, huwezi tupa familia juu ya kukosa nguvu. So ukikunywa
Hii uji kwa sababu iko na manufaa mingi kwa mwili, imesaidia sana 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 sisi wanaume katika mambo ya familia. Wanawake siku hizi walalamiki sana, mambo imekuwa mzuri.
Japo tulipotaka kujua Steve anatumia viungo vipi kuandaa uji huo, amini usiamini, viungo ni vya aina yake. Mkombero ukijumuishwa miongoni mwa viungo hitajika, sawa wanavyoamini wana magharibi ya Kenya.
Kuna viungo ambavyo vinasaidia mwili, kuna vitu kama njugu, kuna muhogo na kuna vitu vingine huwa naongeza. Kuna mpaka ingine watu wanapenda sana mkombe tunaweka kwa uji, na pia inakuwa mzuri sana. Tunaweka mpaka ndimu, vitu mingi tunaweka kwa uji. Tunaweka kama vitu kama nayo variety tunaweka.
Na ni kipi kilichomshinikiza Steve wa Matunda kuanzisha biashara ya uji mjini Maralal?
Wakati mmoja nilikuwa nimeenda Nairobi kuchukua mzigo, nikapata mahali wanaume wanasanyana, na nikataka kugundua city ambayo ilikuwa katika mahali pale. Ni hiyo ilikuwa katika mahali inaitwa City Park. So nikapelekwa hapo na rafiki yangu na nikaweza kunywa uji pao hapo. So wakati nilikunywa, nikaweza kuulizia wenye walikuwa hapo wenye wanatengeneza, wakanielezea, na mimi nikasema nikirudi pande hii nitaweza kudiversify kazi yangu, niongeze uji at least nione kama kuna vile itasaidia.
Steve anakiri kufaidi kwa pakubwa kutokana na biashara ya uji, sawa na kubuni ajira kwa vijana wajakazi wanaomsaidia kuendeleza biashara ya uji.
Hii uji tuseme imenitoa mbali na nikitaka mshumi kizuri ambacho kimenikuza mimi mwenyewe. So, ile kitu ingine naona muhimu katika hii kazi, wakati nianza hii kazi ya uji, imeniwezesha mimi pia kuajiri vijana wa kazi. Niko na vijana wako hapa, vijana wanne ambao kila mtu anategemea mapato ya hapa.
Mpenzi mtazamaji, hii ndiyo simulizi ya uji wa Maralal kwa wapenzi wa uji na Mwenge wa Kaunti.
Bonface Barasa, Runinga ya Citizen, mji wa Maralal, kaunti ya Samburu.
Lakini Barasa hajatuambia kwa nini huu uji wa Maralal ni wanaume peke yake wanaunywa, ama wakati huo.